لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi thumma salatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri kabisa, basi muombeni kwayo kupitia majina hayo. Watukufu wa Islam, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu zinazoendelea katika kipindi chetu cha Faidika na Mawaidha, leo tutazungumzia jina tukufu, nalo si jengine ni jina lake Allah tabaraka wa taala, ameitwa An-Nur jalla jalalu. Maana ya An-Nur, adh-dhahir binafsihi walmadhharu lighairihi au walmudhhiru lighairihi, kwamba adh-dhahir binafsihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni dhahir, lakini pia ni mwenye kudhihirisha kwa wengine utukufu wake. Ndugu zanguni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni dhahir kwa nafsi yake, yani yeye ndiye mwenye kuyapambanua mambo na yeye ndiye mwenye kuyadhihirisha mambo kwa nuru yake na uwezo wake na utukufu wake. Jina hili ndugu zanguni Waislamu lina khawasi kubwa katika maisha ya Muislamu. Wanasema khawasi zake ni nne, na moja katika hizo khawasi, yani tunasema faida zake na fadla zake na ubora wake, ni kwamba man qaraa fi lailati aljum'ah suratu an-nur 7 marrat wa hadha al-ismu 1000 marra tanawwara qalbuhu au tanawwara qalbahu. Wanasema atakaye soma katika usiku wa Ijumaa, yani usiku wa kuingia siku ya Ijumaa, Suratu Nur, atakayesoma Suratu Nur siku ya usiku wa Ijumaa 7 marrat, akaisoma sura hii mara 7, na pia akalisoma jina hili la Mwenyezi Mungu tukufu An-Nur, akalisoma jina hili mara 1000, basi Allah subhanahu wa ta'ala atanawirisha moyo wake, yani atautia nuru moyo wake. Kwa maana gani atautia nuru moyo wake? Nuru inayokusudiwa hapa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakifanya kifua chake kuwa ni chenye kukubali iman, atakifanya kifua chake kiwe kimetawaliwa na amani ya Uislamu, kiwe ndani yake kimejazwa Uislamu na imani na salama. Hakika ndugu zanguni Waislamu, nyoyo zetu zimebeba mambo mengi. Katika maradhi makubwa na katika hatari kubwa ambayo inaharibu maisha yetu ya Uislamu wetu, lakini pia inatuteketeza hatua moja mpaka hatua nyingine, ni maradhi ya chuki, yani husda, yani mtu kuwa na hasad. Lakini pia maradhi mengine ni kwamba mtu kuwa na roho mbaya kwa wengine, kwamba kwa nini huyu amepata kitu hichi Haya ni katika maradhi makubwa ndugu zanguni Waislamu. Maradhi haya tunayatoa vipi? Basi atakayelisoma jina hili Mwenyezi Mungu anaujaza moyo wake nuru ya Uislamu na iman iliyokuwa sahihi. Lakini pia katika khawasi yake nyingine, man qara'ahu mawsulan binnafi' ala maridin shufiya biidhnillahi wa ta'ala, kwamba yule ambaye atakayelisoma kwa kuliendeleza jina hili lakini pia akaambatanisha na jina jengine la Allah tabaraka wa taala An-Nafi', kwa mgonjwa, basi ni sababu ya uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumpa ponyo mgonjwa huyu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Yani akasoma jina hili An-Nur, An-Nur, kisha akafatilia kwa kusoma jina hili An-Nafi' kwa mgonjwa, basi ni sababu ya mgonjwa yule kupata shifa min indillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini khawasi nyingine ya tatu, man wadhaba ala dhikrihi kulla sabahin tanawwara qalbuhu, na yule ambaye atakayeliendeleza jina lake, yani jina hili Allah tabaraka wa taala, atakayeliendeleza jina hili kulitaja la Allah tabaraka wa taala kila asubuhi panapopambazuka, basi Mwenyezi Mungu atanawirisha moyo wake kwa iman ya Uislamu na moyo wa amani na salama. Lakini pia khawasi nyingine ya nne na kumalizia, man akthara min dhikrihi mughmadan ainaihi fi hujratin mudhlima biqadarin yahissu bilhali shafin anwaran ajiba watanawwara qalbuhu hadha unsiba li ahli almukashafati walbasair. Ndugu zanguni Waislamu, wanasema jina hili endapo Muislamu atalisoma hali ya kuwa amefumba macho yake katika chumba ambacho ni chenye kiza, kwa namna ambayo kwamba atakuwa hahisi chochote isipokuwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, atajalia kumpa ufumbuzi wa mambo, atajalia kumpa nuru mbalimbali. Haina maana ya kwamba nuru ni mwangaza tu, la, lakini nuru inayokusudiwa hapa ni zile sehemu ambazo zitakuwa haziwezekani wewe kuziangalia, yani kwamba mpaka waitwe watu labda wawe ni watu wa aina gani, basi wewe mambo utayaangalia kwa nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban hata wale ambao hawana macho, yani ni vipofu, Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia kupitia nuru hii kwa ajili ya kusoma jina hili, basi wao wanakuwa wanayaona mambo kwa upeo wa hali ya juu, hali ya kuwa hawana macho. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anayatia nuru macho yao japokuwa wao ni vipofu. Na haya tumeyashuhudia tukimwangalia Sheikhana Hamud bin Humaid Sawafi. Huyu ni moja katika wanachuoni wakubwa na ni moja katika watu wanaotegemewa katika masala ya kidini. Inasemekana moja katika tabia yake kuna vitu anaviona hali ya kuwa yeye ni kipofu, hali ya kuwa yeye haoni, lakini anaviona vitu vile na watu wale wanashangaa na wanastaajabu. Insha Allahu wa taala tutaishia hapa katika kuelezea hizi khasais au moja katika khawas za jina hili An-Nur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.